Kanisa jambo. Mungu wetu apewe sifa kwa sababu mara tena anaturuhusu tuonekane ndani ya nyumba yake, ikiwa tunafahamu ya kwamba kulala na kuamka ni mapenzi ya Bwana tu. Wengi wanapotoka wanaenda, tunasema wametutangulia, lakini sisi kwa asubuhi ya leo Mungu amehitaji tuketi ndani ya kanisa hapa kwa ajili ya kusikiliza neno na neno la Mungu. Ili neno tunaliita neno la uzima, chakula cha uzima ambacho kinatufaa ndani ya safari hii ngumu ya kwenda mbinguni. Asante sana kwa wageni, Mungu awabariki, tumewakaribisha. Mimi ni SINZABAKWIRA Theodor, nikiwa mmoja wa watumishi hapa kanisani, nikisaidiana na wazee wenzangu kuongoza kanisa la Bwana. Neno ambalo litatusaidia kwa asubuhi ni neno ambalo linaniambia, linakuambia simama na utembee. Kuna nafasi ambapo huyu Mungu wetu ambaye anatupenda, kuna nafasi anahitaji tutoke, tusimame na tutembee, atuonyeshe mahali twende. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ndani ya maneno ambayo tumesoma, ni tekste ambayo si ndefu sana, lakini inajaa maneno mazuri. Yote ni kuhusu mtu ambaye wameita kiwete. Na ndani ya maneno haya, acha tutazame pamoja kiwete ni mtu gani. Na jambo lingine, wakati nimesoma maneno haya, nimetambua neno la pili la muhimu. Kumbe sifasi yote sisi kwenda ili tupate solution za problemi zetu. Kama tuna shida, kama una shida ambayo inakukumba, si kila fasi ambako utaenda, lakini kuna fasi presi kwenye utapata suluhisho ama solution ya kudumu kwa probleme ambazo zinakukumba. Neno la tatu ni ya kwamba kweli kweli neno ambalo linatoka ndani ya kinywa cha mtumishi wa Mungu lina uwezo, lina nguvu na linaponya. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la nne ambalo ni kwa sisi sote tunafurahia wakati mgonjwa anapata uponyaji. Uponyaji unaleta furaha sana sana sana. Na neno la mwisho ni ya kwamba matendo ya huyu Mungu wetu, matendo ya huyu Mungu, matendo ambayo Mungu anatendea wanadamu kila siku inaleta watu kushangaa na kujiuliza maneno mengi. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia maneno ambayo ni ya muhimu sana na itatusaidia kufuata kwa makini maneno ambayo tumesomewa ndani ya tekste hii. Simama utembee ni imperatif ama ordre ambayo imetoka kwa mtumishi wa Mungu akimwambia yule ambaye tangu kuzaliwa amezaliwa akiwa kiwete. Na kiwete ni mtu wa namna gani? Kiwete, neno la Mungu linasema, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumbo ya mama yake alichukuliwa na watu Wakamuweka kila siku katika mulango wa hekalu ulioitwa Mzuri, ili aombe sadaka kwao walioingia ndani ya hekalu. Mungu atusaidie sana. Kiwete ni mtu ambaye anapooza miguu sana sana, anapooza miguu, hawezi tembea, hawezi toka hii fasi afike fasi ingine. Na kuna wengine ni viwete wanapooza miguu hata na mikono, tunawaona mjini. Lakini Mungu atusaidie, picha ya kiwete ingie ndani ya akili yako na utambue ya kwamba kuna uwete kimwili, lakini acha Roho Mtakatifu akusaidie utazame uwete kiroho, ama utazame kiwete ambaye mtu ambaye amekuwa kiwete kiroho. Ni kiwete amekusudia afike kwenye wengine wanafika, asonge mbele ndani ya safari ya kwenda mbinguni, lakini uwete bumemuzingira, anakosa liberte, anatafuta fanye nini? Kiwete. Kiwete wakati unafika pale kupasere pale kwa Estigo, mara na mara utawakuta pale, nakuta mama miguu hakuna, na kusuda jideplace, kuna katoto ama butoto ambao bunamsaidia kwa kinga, haiko libre, haiko huru, na kazi yake ni kuomba. Wakristo, kama kuna kazi ngufu tena ngumu, ni kazi ya kuombaomba, ni kazi ya kuombaomba. Mamia na mamia ya wapita njia wanapita, kiwete naomba, wa moyo mwema anampa msaada. Lakini wengi wanasema nini? Wanamnenea maneno mabaya, lakini afanye nini? Mwenye hana, mwenye hana. Sasa yeye ni ya milele. Omwe unasema sitasirika, lakini Mungu unisaidie na mimi siku moja nifike fasi kameme. Lakini yeye ni kiwete, hawezi toka pale, na watu wanamnenea maneno mabaya. Hawezi fanya project kusema na mimi hii mwaka nifikie kiwango. Kiwete ana shida sana. Huyu amebakia fasi moya, lakini asante sana kwa sababu yeye amepata jamaa ya bien. Neno la Mungu linasema wa mambo ya ufamii, kuna wale ambao wamejitolea kila mara kumchukua na kumubeba wapi? Hawa kumubeba n'importe où. Wamejua ni fasi gani wamubebe, na yeye ana nafasi ambayo anaamini wamubebe na wamufikishe hapo, kisha kama ni kwenda mkazi sawa waende, lakini abakie hapo. Meshida ni ya kwamba wakati mvua itanyesha itakuwa namna gani? Itamnyeshea. Shetapate mtu wa moyo mwema amsaidie kumdeplace. Mungu atusaidie sana. Kuna mwimbaji ambaye aliimba nyimbo nzuri sana, anasema Mungu wetu, Mungu wetu ni Mungu mzima, haiko yule ambaye mvua ikinyesha wanafanyaga nini?
Wanamchukua wanamubeba nyumbani kumficha gani? Ni Mungu mzima. Kiwete uwete ni magonjwa mbaya, ni hali mbaya ambayo hailete tumaini kwa mgonjwa. Lakini kuna jambo nzuri sana ambalo lilinifurahisha. Huyu kiwete nilijiuliza, mukotre kwenye alikuwa kulikuwa maropwe za mingi, kulikuwa na masomo na mabiro ya leta na kuministeri kwenye watu wengi wanakutaniaka, lakini akili yake ikashutisha wajamaa kuse, musinibebe fasi ingine, munibebe kwa mulango wa hekalu. Na hapa nilitambua sifasi yote Mkristo kukimbia unaenda tafuta suluhisho kwa shida za maisha, sifasi yote, si kila fasi, lakini kuna fasi ambapo tunaweza pata msaada. Mwandishi wa Zaburi pale kwa Zaburi ya 122 ni zaburi ambayo tunafurahia sana na tunajua. Mwandishi wa Zaburi anasema, na mimi kama kuna jambo ambalo linanifurahisha, wakati waliniambia Bwana simama twende nyumbani mwa Bwana. Mwandishi wa Zaburi anasema nini? Nilifurahia sana, nilifurahia. Sababu gani alifurahia? Kuna sababu ambazo ziliacha huyu mwandishi wa Zaburi anasema hivi: hekaluni kuna maneno mazuri sana. Ndani ya hekalu tunapata faraja kutoka neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Ndani ya hekalu hapa kanisani, wakati fulani anapaza sauti kwa maombi. Unajua sisi Wabatiste, huyu anapaza sauti kwa ajili ya kundi, na sisi tunatega masikio tukiomba kimoyomoyo. Maombi inatusaidia sana tunapokuwa kanisani. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisani wengi wanakumbuka kujiweka mbele ya Bwana na kuleta mahitaji yao yote na kutazama kwa macho ya kiroho huyu Mungu ambaye analeta msaada kwa wakosefu, kwa wanyonge, ambaye anajua kusikiliza maombi. Na mwandishi mwingine akasema, huyu Mungu wetu mkono wake hauyafupika, hayakuwa mfupi, jicho ama macho yake hayafungani. Haleluya! Na sikiziwi di huyu Mungu wetu sikiziwi. Lakini pale chini akasema, Mkristo mama, baba, jambo ambalo linatutenga na Mungu wetu ni hali mbaya. Wakati anatutazama, anatazama ndani ya mioyo yetu, anakutana kuna uwete ambaye inatukumba. Ile uwete, hitaji ya Bwana kusema, mtoto wangu ondoka, simama na ufanye nini? Na utoke ndani ya madharau. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kuna nafasi hekaluni, anasema munitelekeze pale. Unajua sisa ya hao watu ambao wameingia kanisani wanampenda Mungu. Haleluya. Tunampenda Mungu sisi sote kwa sababu kichwa inatumika vizuri. Umeacha kazi zako zote ukasema acha niingie nyumbani mwa Bwana. Na huyu mtu wa Mungu ni mtu ambaye anakuwa na huruma ndani ya moyo wake. Kiwete akasema niingie kwa mlango, hao watu wa Mungu wanakuwa na huruma, watanipatia pesa, Patia msaada, lakini na yule ambaye hana pesa, kuna saa unaonaga kiwete, unaona paralytic, unakuta huna kitu, lakini nasema Mungu baba yangu usaidie huyu mtu. Amen. Na ile ombi nayo ni ya maana sana, na ndio maana hakuna nafasi nyingine ya kutafutia suluhisho ama solution ya probleme zako kama haiko ndani ya neno la Mungu. Haleluya. Na neno la Mungu linapatikana kanisani. Amina. Na neno la faraja ni pale tunalipata kanisani. Na neno la Mungu linasema usijizuize kushiriki pamoja na wengine. Amina. Ni kusema tunaposhiriki pamoja kwa umoja, baraka tunazichangia na Mungu wetu anatenda ishara. Na ulemavu ambayo inaweza nikumba na kunikosesha salama, Mungu anakuwa tayari kuniponya na kunishika mkono, ananiambia simama na utembee. Wakristo, tuna viwete kanisani wanapatikana. Mtu amefanya yote uwezekanayo kwa sababu hayapendi neno la Mungu, kiburi ngali na yala, na ni Mkristo anaingia kanisani. Uwete ya usherati ilishamkumba, amebakilia fasi, amebakilia ile fasi ndani ya jangwa ya usherati, amekuwa kiwete na anabaki pale. Kuna mwingine ni Mkristo, lakini hali ya wizi aina yote ni ndani yake. Ni mchuruzi, lakini anayua kugusa ile visi ya kupunguza. Wizi unamkumba, anakuwa kiwete, uwete wa wizi ina. Wengine pombe imewazuru na kuwakosesha salama. Anabakia kisheta ndani ya kibido, ndani ya vitringi, ndani ya vichupa, kusema toke huko inakuwa problema. Na ile aksi hayo nakutana watu wanaipatia picha na maoperasio za mzuri mzuri kusudi isisomene mubaya. Lakini uwete wa pombe na ulevi ni uwete mbaya sana, kwa sababu inakuwa chanzo cha udhaifu kiroho, na mtu anaenda nazoofika fasi moya, na utakutana aliyepashwa kuonekana kama Mkristo mwaminifu ameonekana kama mtu ambaye anafanana, kwa sababu kuna nguvu ambazo zinaenda zikipotea, kuna principe active ambazo zinaenda zikipotea wakati tunatumia maneno ya vileo. Wewe Mkristo, kama ungali unatumia jambo hili, jua ya kwamba kiuchumi, kimwili, api utaonekana fo tu kiuchumi, kisa kiuchumi, kimwili inazofika, na ndio vile kiroho nayo ilishatabanika. Mungu atusaidie sana. Hii buwete bwa pombe huu ndio mwenyewe unakubebaka na buwete bwa busherati na maneno mengine. Lakini na wewe umepima wapi? Unapima wapi? Kuna yule ambaye anajua kunyanyua viwete na kuvitosha ndani ya buwete, panakuwa watu wazima. Jina la Bwana libarikiwe. Na yule si mwingine ni Yesu Kristo Mwokozi, ambaye amejitoa kwa ajili ya salama ya mwanadamu, na pamoja naye tunapata salama na tunakuwa huru. Mungu wetu apewe sifa. Haleluya. Hakuna nafasi nyingine ambako utapata solution ya shida zako kama haiko ndani ya Yesu Kristo. Na huyu Kristo tunampata ndani ya neno, na neno linaonekana hekaluni. Karibu ndani ya hekalu. Mungu akusaidie sana. Neno lingine ambalo tuangalie pamoja ni ya kwamba Neno ambalo linatoka ndani ya kinywa cha mtumishi wa Mungu linajaa nguvu. Mkristo unahitaji kubarikiwa na maneno ya mtumishi wa Mungu. Unahitaji kubarikiwa na neno, kwa sababu neno la Mungu linajaa zile nguvu za kukutosha mahali unaketi na kukuamusha na kusimama. Na ndio maana unaonaka mtu anafika kiwango anasema, tangu miaka kadhaa nimekumbwa na dhambi ya usherati, lakini tangu sasa nimekiri Yesu anisamehe. Haleluya. Il faut être vaillant kushuhudia ndani ya mbele ya kundi. Haleluya. Inafaa uwe na nguvu kweli kweli ambazo zinatoka kwa Bwana. Na wakati unakiri ushuhuda tayari, na Mungu anafanya nini? Pale umetoka ndani ya uwete ya jambo ambalo limekukumba siku mingi, likakukosesha salama, likakukosesha heshima, na unaondoka. Akamwambia simama na utembee. Habari gani? Mbona unabakia fasi moya na ile buwete bwenye unayua, bule bwako bwenye bunakukumba, ile kasirani, ile kusengenya, ile bongo, ile bongo na maneno kadhaa. Mbona unamaliza miaka mingi umebatizwa na unasikiliza neno la Mungu? Sababu gani umebakilia ile fasi? Siombe Mungu akushike mkono na akutoshe hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Mtumishi wa Mungu akamwambia, lakini Petro akijaa Roho Mtakatifu akasema, sina fedha wala dhahabu. Lakini mnawaza Petro hakukuwa na fedha? Huyu mtu wa Mungu hakukuwa na fedha? Unawaza dhahabu alikuwa anakosa? Lakini mlangazo yake alipenda onyeshe. Mungu atufundishe kuomba ya maana. Tunaombaga lakini tunaomba vitu vyenyewe na Mungu anatuangalia, oh, mwana wangu, ungejua ile ambayo ingekupatia salama, njoo ungeniomba. Kiwete yeye wakati Petro na Yohana wanajitokeza, asema aliwapamba macho, na ndani ya roho yake hakuna kitu ingine, hakuna picha ingine, ni picha ya pesa. Na wakati Petro anasema pesa hakuna, dhahabu hakuna, si ya kwamba watu wa Mungu walikuwa wanakosa hii, lakini alipenda onyeshe ya kwamba kuna jambo la muhimu ambalo lingesaidia kiwete, na ni ile ambalo watumishi wa Mungu waliomba Mungu kusema, Baba yetu, huyu mtu tangu zamani amebakia fasi moja. Na akapaza sauti anasema, tangu sasa kwa jina. Amen. Mtumishi wa Mungu mwenye atakwambia maneno pembeni ya hii jina. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hakuna. Simama na utembee. Neno la Mungu lina nguvu. Mkristo utamani kupokea neno kutoka kinywa cha mtumishi wa Mungu. Elia akaomba, moto ikafanya nini? Ikashuka. Na wengine na wengine na wengine. Neno kutoka ndani ya kinywa cha mtumishi wa Mungu lina nguvu. Kama ni mgonjwa linamponya, kama ni kiwete anasimama. Kuna dhambi ambayo inakumbaga mtu, inamkumba, inamkumba, anafanya maili yote, aiache wapi, aiache wapi, lakini mmoja anaokoa tu ni Yesu Kristo. Na ukimtazamia asubuhi ya leo atakusaidia, utatoka ndani ya ile hali. Wengine wanasema oh, wanapana dawa hapana. Mmoja anaponya, umwamini tu na umuombe, atatenda. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la karibu la mwisho. Oh.
Wagonjwa alifurahi sana. Mama amesimama hapa anasema kwa miezi 9 yule alikuwa amefunga kwa siri akanifungua kwa siri, na mbele ya mkutano anasema hapa niko na raha na furahi. Haleluya! Mama yuko na rezo ya kufurahi kwa sababu amepata jibu kwa ombi lake mwaka mzima. Jina la Bwana libarikiwe. Kiwete, wakati mtumishi wa Mungu anasema simama, mara moja anasikia vitu vinashanje. Haleluya, anasikia vitu vinashanje, na mtu wa Mungu ananyosha mkono, anamshika kwa mkono wa kuume. Jina la Bwana libarikiwe. Aliyekuwa kiwete inakuwa namna gani? Anasimama, anaanza atazama Petro, amena, na anaanza tembea. Haleluya, haleluya. Ile bulongo ambapo alikuwa naikala unikome. Wakati mtu anakuwa na dhambi, anakuwa na furaha kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana. Neno la Mungu linasema kiwete alirukaruka, akarukaruka kwa sababu ya furaha. Je, haone na weye ya kwamba ile buwete imekutesa? Lakini haone kama ile buwete ikutesa? Tazama, utazame, angalia ile buwete, ile hali yako kiroho uitazame, na wewe uko temwe utakutana na kukosesha salama. Lakini siku ya leo Yesu Kristo ambaye tunaamini ana nguvu ya kukuponya, na wewe utafurahi, na bibi yako atafurahi, na bwana yako atafurahi, na wazazi wako watakufurahia wakati utatoka ndani ya hali mbaya, hali mbovu ambayo inakunyang'anya heshima yako. Mungu wetu atusaidie sana. Acha uwete, ita Bwana akusaidie, na Bwana atafanya hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Kiwete akafurahi sana, kiwete akacheza, na watu wa Mungu wakafanya nini? Wakafurahi, wakafurahi. Na neno la mwisho ni ya kwamba wokovu wetu inatupakala mafuta. Wokovu wetu inatufundisha na kufura manguo zetu. Haleluya! Wokovu wetu inatusaidia na kusile viato yetu. Unaona mtu wa Mungu, unaona mshakazi wa Mungu, unaona mtumishi wa Mungu iko propre, iko bien. Ulishaka ona mtu mwenye vrai mulombe imepiga, vrai mulombe imempiga. Mlishaka muona asubuhi asubuhi. Mungu amsaidie sana. Mulombe imempiga mwili na paka hii. Mwili na paka namna gani? Aseme inasanuka. Mwili inasanuka. Sasa mwanamke mwenye mama anakuwa na upendo sana. Anamtazama na kutana mtu iko déshydraté. Anasema kama sikwe souple banani itakuwa grave. Bana pendaga ka supu. Bamulombiste. Na sasa iko na raisonner. Anaangalia pesa ambazo amekonsumé na anakuwa na haya kuambia madamu. Haleluya. Kwa sababu nyumbani hakuna chakula, lakini $50 zote zimeenda. Kinalalia ile secret, niko naangalia ni shetani anakosesha watu salama na heshima. $50 zimeenda, nyumbani hakuna hata sachet ya chumvi, makala ni musashe. Wakati nawaza vile vyote na hali ya santé ça ne va pas, lakini mama anakimbia kutafuta nini? Bulenga, kama ni kabuchu inapatikana na kachonga, anatia ndani, anatia kunani kusinia, hapana kupla pla ya kabambi, na iko anapoleza mbio mbio papa, wakati anatia kukinywa. Eske hii si ni buwete kweli? Haiko buwete, haiko buwete hii. Eske huyu mtu iko libre Avec $50 angeleta kilo ya nyama, watoto wanampokea yambi, mama anauza tomate, tout le monde est content, wote wanafurahi. Lakini 50 zote akupate chupa, akupate chupa. Hey! Na Fransa ikosekanake. Buwete, buwete. Acha tuambie Bwana tutoshe ndani ya prison ya zambi. Na zambi ndio buwete. Siku mingi tumebaki huko. Na umefanana wa kutubu, ukafanana Mkristo, lakini sasa ungali unaficha maneno maneno. Yesu akusamehe. Haleluya. Yesu akusamehe. Na kwa mwisho bavoisin wanatazama. Haleluya. Wakati umetoka muvile vyote, unakuwaga na sura ya bien, unakuwaga na nywele za mzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wakaanza angalia bema, eske haiko ule kiwete ndiyo anafanana yeye, lakini sasa unajua kichiko eske toka ile fasi, eske toka ile fasi. Mbe mlevi siko na problemu, aache mlevi bwake tu, ile juma na ile ingine ya kufuata atapata problemu. Bako ba miyumbe miyumbe miyumbe, eske alishaenda kweli? Asema mm-mm. Alishakuwa mporo, alishakuwa mporo kabisa, alishaenda ma interpellation ya grave. Lakini vya Mungu tu vinaletaka watu kufanya nini? Kushangala. Haleluya! Na kujiuliza mengi juu ya kiwete. Ndiye alikuwa mlevi, lakini alishaacha. Haleluya! Ndiyo mlisharataka, lakini yeye alishaka biacha zamani. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuko wakuraje wenyewe bana anasimama anaenda kuwale wote. Si unajua mimi nilikuwa hivi, nishaviacha. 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 Haleluya. Nishaviacha. Na wengine wanatazama pale kama mzee. Nani kiana anapita na Biblia kwa bien na anavala bien kabisa na Biblia yake. Unajua hii neno la Mungu ina transformaka. Unaona iko sasa huyu ni pastor. Huyu ni pastor. Sasa kwa mama mwingine anasema Mungu wewe, Mungu. Kijana Bogare mwenyewe amekufa bure, amekufa bure kabisa. Na yeye yuko anapasha habari njema. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu anafanyaga mtu kuwa mwanaume. Anamfanya kuwa mwanaume. Mjakazi wa Mungu anaheshimika. Fia wanamgombania. Haleluya. Kwa sababu anaenda ndani ya utaratibu wa neno la Mungu. Ile buwete ya zamani alishabuacha. Mama yake anamfurahia, baba anamfurahia, na wakati wote wanatia pamoja, wanabariki mtoto. Amen. Na huyu mtoto anabarikiwa, jina la Bwana libarikiwe. Ni yeye, haiko yeye. Repasa ni wapi? Repasa ni wapi? Ni yeye, si yeye. Ni yeye, haiko kiwete tena, alishasimama. Jina la Bwana libarikiwe. Je, habari yako? Umekwisha kutambua uwete wako? Baba wa kiburi, bibi yako tu njoo apige magoti. Bibi yako tu njoo apige magoti. Maisha yake ni yeye tu kupiga magoti. Wewe hapana. Mungu akusaidie utoke ndani ya ile buwete ya kiburi ya kusikia kama njoo njoo njoo. Amen. Mama wa kiburi, mama wa kiburi anabomoraga bien, unabomoka kabisa. Bwana anasema naye anafanya nini? Naye anasema reaction ya kufuata ya Bwana inakuwa ya wapi? Ni ya wapi? Ni ya wapi? Kuko mwenye asiportaki, mwenye hayapokea Yesu Kristo aseme akamata ile mikono, na wakati anapata ile kofi ya kufuata ni ya wapi? Mwanisa ile ya mwanisa ile, anapaza sauti, nguvu hakuna, lakini mama.
Kuokoka. Anameza kwa makini, ananyamaza kwa hekima, na ile yote ambayo ingempata inafanya nini? Na bavwaze habataiwaka kwa sababu alishaacha buwete bwa kiburi. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki watu wa Mungu. Mungu abariki wa mama. Mungu abariki wa baba. Tutoke ndani ya buwete ambapo unatukumba, tuingie kwa Yesu Kristo ambaye anaweka huru. Mupokee neno la Mungu. Amina.